Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kila siku lakini
Wow.
Sema woyo.
Woyo.
Sema woyo. Woyo.
Gani lingine mnalotaka? Ninapoambia kila siku nyinyi Mungu fundi huwa mnapinga. Thibitisho gani lingine mnalotaka?
Yes, namna hiyo, hivyo ndivyo ELIZABETH MICHAEL ameendelea kusherekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ambayo rasmi ni leo, lakini ameanza kuisherekea toka juzi ambako alitua Kenya akiwa na watu wa familia yake kwa ajili ya kusherekea siku hii muhimu. Bajeti iliundwa kabisa, timu ya mtu karibia 20 ikatua Kenya, ikakodi hoteli na huko ndiko kila kitu kimeendelea, japo mumewe Majizo hajakwenda huko na probably kwa sababu ya shughuli za kikazi, na ndio maana imekuwa ngumu kwa upande wake kuwa huko, lakini mambo ni mazuri sana kama unavyoona mwenyewe anatoa shukrani za dhati kwa mama yake ambaye amekuwa naye bega kwa bega toka kuzaliwa kwake mpaka leo. Mnafahamu Lulu ELIZABETH MICHAEL ni moja kati ya mastaa ambao walipitia vipindi vigumu sana kwenye maisha yake. Historia yake ni inasikitisha kiukweli. Of course pia hata comeback yake ilikuwa ni ya kitofauti sana. Wengi hawakuwahi kutarajia ELIZABETH MICHAEL angekuja kuwa huyu ambaye tunamuona leo kwa sababu ya mengi aliyoyapitia katika umri mdogo. Wanakwambia wazungu ama Waingereza kwamba what doesn't kill you makes you stronger. Ndicho kilichotokea kwa ELIZABETH MICHAEL. Shida, magumu, matatizo mengi aliyoyapitia yalimpa nguvu, yakamfanya awe ngangali, na mpaka leo amekuwa moja kati ya wanawake ambao wengi wanawatizama kwa mfano na wakitamani kufata nyendo zake. Tafadhali mwambie lolote ELIZABETH MICHAEL katika miaka yake 28 toka kuzaliwa kwake, anakuambia Level 28 Experience ndilo jina la birthday aliloamua kuliita, na yote ni katika kuenjoy na kuifurahia miaka yake 28 ya tangu kuzaliwa kwake. Na katika miaka yake hii 28 tayari ameachieve vitu vingi sana, moja ikiwa tayari yupo kwenye ndoa, ana watoto wawili na ana biashara zake ambazo ameendelea kuzisimamia. So amepiga mwingi sana, tunaweza kusema kwa hilo. Anyway, sijaja hapa kuzungumzia aliyopita kumhusu ELIZABETH MICHAEL, bali tu hii birthday yake na kile ambacho amemwambia mama yake. Sina la ziada, naomba tu kwa pamoja tujumuike tumwambie lolote ELIZABETH MICHAEL katika siku yake hii muhimu. Fanya hivyo kupitia hapo chini kwenye comment section, na kuahidi nitapita hapo kusikia maoni yako. Tafadhali pia endelea kuchagua Majukwaa TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share ili na wengine waje kujumuika hapa kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, lakini pia kwa heri.